Dhikri za baada ya swala pia zikawa zipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifundisha. Ukimaliza astaghfirullah, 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 kila mtu anatakiwa aseme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mania lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Zote ziko. Alafu usikose Ayatul Kursi ambayo mwenye kuisoma akadumu nayo kila anapomaliza kuswali. Mtume aliahidi nini? Alisema la yamnauhu min dukhuli ljannata illa almaut, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi ila ni kufa. Hajafa ndio maana hajaingia peponi. Maanake kama atakuwa anadumu na hii, anafungua mlango wa pepo kila siku. Alipotawadha aliomba Mungu nifungulie, maanake alisoma dua, milango minane imefunguliwa. Anasoma Ayatul Kursi huku anaweka garanti ya kufunguliwa mlango wa pepo, hakuna kinachomzuia ila ni kufa. Umeona umuhimu wa adhkari zilivyokaa, ziko katika sura hii. Sasa nahamasisha jamani, Hisnul Muslim, kitabu kidogo kidogo sana, hizi adhkari zote.